Tuko na KIREDIO hapa, kama tunavyojua rais wa wanachuo, kipenzi cha wanachuo. Tuko naye hapa. Bro, kwema?
Kwa hiyo mambo, niko vizuri.
Uko poa? You look fine, man.
Ah, okay.
Pesa. You look fine, man.
Shukran sana.
Hivi wakati unataka kuwa content creator, ulitaka kuwa unafanya content za chuo au moja ilikubali ndio ukaondoka nayo?
Nilitaka kufanya mazingira ya chuo, then baada ya hapo pia nikajaribu na ile ile ambayo nilijaribu ikaondoka vibaya mno. Nikasema okay, kumbe inawezekana, mimi ngoja nidili basi na wanachuo. Kwa hiyo since 2021 mpaka leo niko na wanachuo.
Faida yake unaiona iko sehemu gani?
Faida yake iko sehemu nyingi. Kwanza nakuwa star. Nakuwa star kwa sababu ukidili na wanafunzi wa vyuo kila mwaka wanamaliza. Kwa sababu mimi 2021 nadili na wanafunzi wa vyuo, 2021 kuna watu walianza kumaliza. Kwa hiyo wanakuja mtaani wakiwa wanamjua KIREDIO. Ina maana nikianza kudili na wanafunzi wa vyuo miaka 10, ina maana kila mwaka wanamaliza. Kwa hiyo mtaani kutakuwa kuna kundi kubwa la watu wanamfahamu KIREDIO, na chuoni kuna kundi kubwa la watu wanamfahamu KIREDIO.
Hiyo ndio plan yako?
Hey.
Hiyo ni ya kwanza. Ya pili?
Ya pili tunatengeneza fedha. Unajua pia tunaishi kwa ajili ya kuishi. Ili uishi lazima uwe na fedha. Kwa hiyo ninachokifanya kinanipatia fedha. Au tunaandaa events mbalimbali ambazo ni biashara, lakini pia tunafanya na makampuni tofauti tofauti ambayo yanawalenga wanafunzi. Kwa hiyo sasa hivi kampuni labda ikiwa na product yake inataka kupeleka kwa wanafunzi, wanaangalia nani anafuatiliwa na wanafunzi wengi, KIREDIO. KIREDIO njoo tukae mezani, tunataka tukulipe shilingi ngapi? Tunakubaliana, tunaingia kazini.
Umewahi shindwana na mtu kutokana na bei aliyokuja nayo lakini akakosa option akarudi tena?
Wapo wengi sana.
Mara nyingi.
Mara nyingi ni faida kubwa sana kwangu na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
So ni faida kubwa. Kuna kipindi umepanga kwamba ikifika kipindi fulani nitaachana na hizi content za chuo?
Kiukweli bado sijapanga, lakini lazima itakuwa hivyo. Huwezi kufanya hichi kitu milele.
Na wewe unavyohisi itakuwa ni nini ambacho kitakukwamisha?
Kitakachonikwamisha tu ni muda. Unajua muda ndo kila kitu kwenye maisha. Na kuna muda atakuja mtu mwingine atakuwa na testi tofauti na watu wote macho yao yatahamia kwake. Kwa hata mimi ninavyopanga vitu vyangu navipanga in a way kwamba nifanye hichi kitu mpaka at least kwenye 2028. 2028 nihamie labda kwenye content za namna hii. Labda baada ya miaka 10 15 nihamie kwenye television shows. Nikae kama kwamba bana KIREDIO alipitaga hapa mpaka sasa hivi ana TV show ile pale. Umeelewa? Kwa hiyo siwezi kukimbizana na wanafunzi kila siku. Kuna muda tu utafika utakuwa ni mwisho.
Kuna muda naonaga unajibrand, unakaa na Diamond na nini, yaani unaona kabisa kwamba KIREDIO sasa amefika level fulani, lakini baadaye unarudi zako chuo. Kuna muda huo unafikiria, hapa nilipofikia bana, brand yangu kubwa bana, niache kukimbizana na wanachuo.
Sasa mimi wanachuo ndo brand yangu kama hujui. Kwa hiyo mimi pia ile brand ya chuo naisimamisha kwamba bana mimi naweza nikakaa na Diamond nikiwa brand ya chuo. Kwa hiyo Diamond amekaa hapa, amekaa na brand ya chuo hii hapa pembeni yake. Kwa hiyo mimi hata nikutane na nani, kesho tutakutana na wanafunzi wa vyuo kwa sababu wananipa kula, wananipa kila kitu. Mimi ninavyoenda kukutana na Diamond ananisaidia kuniongezea thamani kwenye hichi ninachokifanya. Sijui umenielewa? Kwa mimi wanafunzi nitakimbizana nao mara nyingi sana, muda mrefu sana kidogo.
Harmonize umewahi kukutana?
Harmonize hatujawahi kukutana ila alinifollow. Kwa hiyo sasa hivi ninachokipost pia Harmonize jua anaona.
Na nimekuuliza kwa makusudi kabisa.
Ndio.
Mwanamke wako ni mtu ambaye ameumbwa vizuri, nyama nyingi, maini maini, mwenyewe Mwijaku anasema. Kuna namna Harmonize wamemcategorize, hata yeye mwenyewe anasema kwamba anapenda nyama nyingi. Wewe huogopi kumexpose mwanamke wako vile na nini, na wasanii ni watu wenye tamaa? Uliniambia wanaingia DM.
Wanaingia DM lakini sasa Harmonize mwenyewe sijawahi kumuona.
Harmonize hayupo.
Harmonize hayupo. Watu wanasemaga mimi na Harmonize ni baba mmoja.
Anapenda nyama nyingi.
Kwa hiyo ni ndugu yangu. Anaheshimu. Tuishie hapo.
Mwanamke wako ni muda sasa hivi uko naye. Hakuna taratibu ambazo KIREDIO bana uhalalishe haya mambo.
Yeye ni mdogo sana. Ni mdogo lakini pia bado ni mwanafunzi.
Ni mdogo sana kiumri.
Mdogo wa umri, ni mkubwa kiumbo sasa. Ila umri bado ni mdogo.
Sasa si nyama nyingi.
Kwa umri bado ni mdogo lakini pia bado ni mwanafunzi, bado anasoma yeye.
Ulimpata kupitia content hizi?
Nimempata muda kidogo kabla hajaja chuo. Tulijuana zamani.
Lakini kupitia hizi hizi content.
Nilikuwa nishaanza kufanya video vile kipindi kile hauna viewers, unatafuta watu inbox wa kusaidia kuangalia, wa like na comment, na ndio tukakutanaga huko.
So ndo ukamuomba yeye.
Kipindi hicho nilikuwa na, unajua mimi nimeanza kabla sijafika chuo nilikuwa niko kwenye magrupu mengi ya wanafunzi ya shule tofauti, Loleza, sijui wapi, zile shule za sekondari zile. Mimi kwenye magrupu mle ndani. Na mashabiki zangu wengi pia wameanza kunijulia kule, yani kwamba KIREDIO tangu kitambo kwenye magrupu ya shule. Kwa hiyo Huko ndo tulipokutania.
Yeye hapendi kabisa kukaa mbele ya kamera.
Kwa mfano kwenye masuala inategemea. Kwa mfano interview hapendi, ila kwenye maana pia ni content creator. Anatengeneza content. Lakini unajua wale wasichana wanatengeneza content fulani hivi kama vlog. Anatengeneza sana.
Ila mko tofauti, hamfanyi pamoja.
Hatufanye pamoja mara chache chache tunafanya.
Kwa nini mnaogopa kufanya pamoja? Ni kwamba ni biashara, mnaogopa pesa zitawagombanisha?
Hapana, kwa mfano ukiangalia sasa hivi ana madili yake. Ana madili, ni ambassador wa baadhi ya maduka, anaingiza hela yake. Kwa kuna namna anafanya kwa namna yake na mimi nafanya kwa namna yangu. Hataki tuanze kuonekana kwamba tunashirikiana. Kuna muda tu tutakuwa tumekaa labda tunafanya for fun, tunatengeneza video. Lakini kila mtu anafanya kwa engo yake.
KIREDIO, wewe umefanya hizi fumanizi nyingi sana. Na kuna zile simu mtu anakuhadithia sijui nini. Kuna hii ya Baltazar ana video 400 bro. Haujawahi kukutana na situation ya mwanamke labda anakuambia mume wangu ana wanawake wengi nimeona kwenye simu yake. Yaani fumanizi zile za kwenye simu kama ambacho kimemkuta ndugu yako.
Fumanizi za kwenye simu kama hizo zipo tu, mtu atakwambia mimi simuamini huyu ana watu wengi. Lakini kwenye watu wengi unajua mtu mpenzi wako anaweza akajua una watu wengi, akawa anafikiri labda una watu watatu wanne. Kumbe watu wengi wako kichwani kwako ni 100. Wanaume unajua sana wanafika. Wanawake tu hawajajua au hawajagundua. Wanaume wanahangaika sana. Na Baltazar ni kwamba amekamatwa tu. Kuna watu wengine wamba huko ni kwamba hawajashikwa bado.
Ukaungana na Zari kwamba wanaume wote ni sawa, yani ni kama Baltazar.
Wanaume wako hivyo.
Wewe pia uko hivyo.
Mimi kidogo sasa sina mtu.
Lakini Baltazar ana mke na watoto sita. Kama issue ni mtu. Wewe kwako ni nini tena hata ndoa haijafikia?
Mimi nimejitahidi kutulia. Niko naye peke yake.
Kwa kama 100 hivi, 400 ufike.
Mimi tulia wapi?
100 nyingi.
Angalia mwili kwanza, wewe mnione huruma.
Sinaona umeisha.
Sasa mimi nimeishaga tangu zamani.
Labda ndo wamekuishi.
Yaani mimi ningekuwa nafanya hayo mambo sasa ningekuwa nimeshanizika.
Kwa haraka haraka, kwa nini uvuagi kofia?
Na kichwa kibovu.
Kichwa kibovu kivipi?
Kichwa ni kibaya, sikikubali, nikivaa kofia nakuwa na confidence.
Mbona kama nimewahi kuona siku moja
Mara moja moja sasa tunakiacha tunakionyesha.
leo hauwezi.
Hapana.
Nini hujachana nywele?
Nitakionyesha tena nikiwa nazindua pro. Unajua nakionyesha kichwa kwenye vitu muhimu. Kwa mfano ulivyokiona ilikuwa nilikuwa nazindua sash zangu.
Mfano ile ilikuwa suti.
Kuna product nyingine exclusive kabisa. Nadhani kama mwezi haujaisha nitakuwa nimeilaunch.
Inakuwa ni ngumu sana kuvua.
Nini kofia? Inakuwa ni rahisi kuvua.
Ukiwa nyumbani unavaa kofia?
Sasa hata nikiwa tu kwenye gari yangu pale, napo kofia na enjoy.
Ndo gari haya tulizungumzia shilingi ngapi?
Gari milioni za kutosha.
Kama ngapi? 20.
We, gari za milioni 20, mimi ninunue gari za milioni 20. Ni post nimuite Diamond. Ile gari inabidi mimi nitoke, Diamond akitoa nyimbo, nimuombe kwamba brother, content yako kwanza turekodi wote kwenye ile gari. Sio, umenielewa eh? Niende kwa sababu gari ya kumbadilisha Diamond ni gari ya milioni 20. Ni gari ambayo Diamond mwenyewe akiniambia ilete mdogo wangu njoo tuwe clip. Ana enjoy.
Kwani nani alikuwa wa kwanza kupanda gari yako?
Ni mpenzi wangu.
Alafu wa pili?
Wa pili ilikuwa cameraman wangu ambaye tunazungukana kufanya kazi.
Mama hajawahi kulipanda.
Mama kiukweli hajawahi kulipata.
Si uko mbali.
Mama yuko Moshi na Moshi sijalipeleka.
Lakini umelinunua ili uende nalo Moshi mwezi wa 12.
Afu mimi gari yangu ni ya yani sio gari yangu sio kwamba zile kwamba eti unasafiri hapa mja, mimi gari yangu natembea tu kutaka kwenda Mwanza sasa hivi. Unaondoka.
Content creator gani ambaye unamwangalia sana kwa sasa?
Kwa sasa hivi content creator nawaangalia ni wengi, wanangu afu ni washikaji wakina Eliud, kuna TX, kuna Leonardo. Ni watu ambao nawafuatilia kila siku. Wanafanya nini? Wanafanya vizuri kiasi gani? Maana pia huwezi kuwa bora, huwezi kuwa motivated kufanya kazi kama uangalie wenzako wanafanya nini. Kuna siku unaweza kuwa umelala hivi chumbani, wenzako wakapandisha content, uko na viewers 300,000 300,000, afu umelala, unasema ngoja niamke nikafanye kazi, madili yatanikimbia. Kwa watu tu yani lazima tuangaliane vizuri ili at least maisha yaende.
Kitu gani cha mwisho sasa hiki ni kuacha uwai wanaokupigia simu? Kitu gani unakiogopa sana kwenye huu ulimwengu wako wa content creators?
Kitu ambacho nakiogopa ni wakina KIREDIO alikuwaga hapa. Sijui akapotea wapi, unajua. Yaani kila kitu kina muda. Ndio maana nikasema kwamba kuna watu watakuja vijana wengine watakuwa wanafanya vizuri zaidi yetu. Sasa hivi kwa mfano tukienda kwenye misiba, kuna wale wazee ambao tulikuwa tunawatazama zamani tunaona kama malegend. Kuna muda utafika tutakuwa tunakutana kwenye misiba na mimi nitakuwa nimekaa kama mtu age fulani ishaenda, alafu kuna vijana ndio wanafanya vizuri. Kwa hiyo sasa tutakuwa tunatafsiriwa tofauti. Umefanya nini kwenye tasnia yako na umetengeneza nini? Mimi naambia watu hata Diamond akizeeka hawezi kumfananisha na watu wengine kwa vitu alivyovifanya, lakini pia kwa mafanikio. Yaani mafanikio ndio kitu ambacho kinamdefine mtu. Watu wanasema kwamba alikuja hapa akatrend trend akapotea. Kupotea maana yake ni kwamba wewe ukufanya chochote yaani hata watu wajui uko wapi, lakini ukitengeneza maisha yako vizuri, umeweka ni biashara zako vizuri, nyumba zako umejenga ni nzuri, maisha ni makubwa. Hata vijana bado ambao watakuwa wadogo kipindi hicho watasema bana, Natamani kukutana na Kiredio siku moja. Yaani bado tu utakuwa na ile thamani ile ile ambayo unayo sasa hivi. Kwa hiyo kitu ambacho nakiogopa ni ile tu alikuwaga Kiredio hapo. Kwa sababu tunapambania kutengeneza tuache legacy, mafanikio makubwa, vijana wanaokuja waogope.
Legacy. Hivi unaamini kuna uchawi kwenye hizi mambo zetu?
Upo.
Ushaipigwa juju?
Nishaipigwa juju.
Ilikuwaje hiyo? Au ndio ile ulianguka kwenye show?
Ile nilianguka ile. Ile juju lile.
Ile juju ile. Ilikuwaje siku hiyo mpaka ukaanguka?
Mambo ni mengi ndugu yangu, hata sitaki kukumbuka.
Uliona giza ule?
Niona tu giza nikaanguka, kuamka niko hospitalini.
Unamjua alokupiga?
Na huwezi kumjua, wako wengi.
Wanasaidia. Asante.
Moja.